Gelvio, na leo kwenye exclusive ya Fim Online niko na Rota, na hapa tutapiga story nyingi kuhusu mziki wake. Nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya Fim Online pale YouTube, jitahidi kufanya hivyo ili uwe wa kwanza na uwe mjanja zaidi kupata info zote za entertainment zinazopatikana hapa. Rota, je, kuna ukweli wowote juu ya kazi na majukumu yako hivi sasa pamoja na familia ndio amekwamisha wewe kudeal ama kupush mziki wako?
Yeah, ni kweli hilo liko wazi, kwa sababu ukishakuwa unafanya vitu vitatu, vinne au viwili tu, lazima muda ndo kiwe kitu chako kikuu sana cha kucheza nacho ili uweze kuperform well katika kila upande. Kwa hiyo binafsi katika mziki wangu na kazi ambayo naifanya, niliyoajiriwa kuifanya, sio siri, kuna muda unatamani sana yani ufanye mziki kwa kiasi fulani, lakini unajikuta unakuwa occupied katika kazi nyingine. Kwa hiyo ina impact, ijapokuwa ni nadhani chanya, kwa sababu kinachofanyika upande wa kwanza na upande wa pili yote ni matunda mema tu ya kile ambacho nakifanya.
Ulikuwa unafanya kazi na Digital Vibes, bado upo au ushatembea mwanetu? Maana Digital Vibes imetoa wasanii wakubwa kama Conboi, Fredrick Muller, pia kuna baadhi ya memba wengine ambao walikuwa wanapatikana pale Digital Vibes kama Big Popa, Raid pamoja na Kachi. Mnawasiliana au karibu wenu ukoje?
Nikianza na hilo la nilikuwa nafanya, nadhani bado nafanya, lakini sio kwa back to back tracks kama ilivyokuwa way back. Kwa hiyo bado niko pale nafanya, hata juzi nilikuwa pale na project nafanya haijaisha. Lakini katika swala la ukaribu pia Conboi tunachekiana, Popa tunachekiana. Kwa hiyo nadhani kwenye upande wa kuwasiliana au kimawasiliano tuko poa. Fredrick Muller daily tunachekiana. Yeah.
Memba wa Digital Vibes kama Muller, Raid, Big Popa pamoja na Kachi wanasapoti vipi mziki wako hivi sasa, na mna mpango wote wa kuandaa wimbo ama wewe kushirikiana na wasanii wao kama ikiwemo Rota pamoja na Raid, Rota pamoja na Conboi ama Kachi? Vipi, tutegemee ujio wowote au?
Yeah, mipango ipo kwa sababu ukinifuatilia mi katika project zangu, kitu cha mwisho nilichokifanya nadhani ni niliachia mixtape ambayo ni miaka miwili iliyopita, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka juzi 2022 mwezi wa 4 niliachia mixtape, na baada ya hapo sikufanya serious project yoyote ambayo ilikuja kusogea, kuendeleza zile harakati ambazo nimezianza 2022. Lakini this time kuna project nyingi tu ambazo zinakuja na wategemee sio tu GQ, sio tu Conboi, sio tu Fredrick Muller, ingawaje kuna baadhi ya watu ambao terms za contract walipo lebo zao zinawabana, lakini wategemee project mbalimbali na watu ambao tulikuwa tukifanya nao awali tukiwa Team Racers.
Hivi mixtape yako ya 1522 imekufikisha wapi na imeongeza nini kwenye game yako ya mziki?
Imetuweka pazuri na imeongeza kitu kikubwa sana, kwa sababu unapofanya kitu kama kile au artist unapofanya kitu chochote unakuwa una expect kupata vitu vingi sana. Lakini pia binafsi nilikuwa najiwekea kwamba chochote ambacho kitarudi, iwe athari hasi au iwe chanya, tayari nimethubutu kufanya hiki kitu. Kwa hiyo naona tayari ni movement, ni hatua. No matter nitapata impact ambazo ni hasi au nitapata impact ambazo ni chanya, zote hizo zitanisaidia kunisogeza katika hatua nyingine au katika jambo langu lingine. Kwa hiyo 1522 mixtape kwanza ilinishangaza. Nilipata feedback kubwa sana. Mtu kama Wakazi anapata chance ya kuongelea kitu ambacho nimekifanya. Inawezekana mtu asimuone kwamba ni mkubwa kiasi hicho, lakini mimi ninavyomchukulia ni brother ambaye ametembea, lakini pia amefanya vitu vingi sana kunizidi. Kwa hiyo kwa impact chanya ambayo nimeipata kutoka kwake au kwa watu wengine, nimeona kweli ni hatua kwangu. So haikunipa hela, lakini imeni inspire kufanya vitu vikubwa zaidi hata ya kile. Lakini pia imenipa experience ya kufanya kitu kama kile, kwa sababu sikuwahi kufanya toka naanza kufanya muziki.
Ulishawahi kuwa mshindi wa Freestyle Tanzania. Vipi connection ulizozipata kipindi kile zimekusaidia na bado zinaendelea kukusaidia kwa hivi sasa ama?
Yeah, connection kupitia freestyle competition. Yeah, naweza nikasema zipo, lakini uactive wake nitaujua nikiwa naendelea kufanya hizi project, kwa sababu sasa hivi nimekuja niko serious sana kwenye kufanya movement zangu upande huo wa muziki. Kwa hiyo Nadhani jibu nitalipata nikiendelea kudondoka na project mpya kila siku, kuona kwamba ni kweli bado nimeshikwa mkono au niko connected na wale watu ambao nadhani wananizingatia kiasi hicho, au inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo jibu nitalipata baada ya kuendelea au hii consistency ya kutoa ngoma kila baada ya muda. Yeah.
Kwa hivi sasa unahisi ni rapa gani kutoka Moro Town anaweza kuchukua ubingwa wa freestyle uliokuwa nao?
Cha freestyle ya Mkabidhi Kijiti Morogoro, upande wa freestyle, kwa sababu tukiongelea freestyle mistari ya papo kwa papo, sijajua, labda sijapata platform za kukutana na madogo ambao wanafanya freestyle, nisije nikamkatili mtu nikasema hakuna, kumbe mimi ndo sijabahatika kukutana nao. Kama wapo nikikutana nao naweza nika appreciate wanachokifanya, lakini kwa sasa hivi upande wa freestyle sidhani, labda upande wa wenzetu naweza nikamtaja Kado Kitengo na watu wengine ambao wanafanya hizo mambo, lakini kwa Morogoro labda bado sijaona. Nikiona nitatoa credit kwao.
Idea ya Siri za Ndani ilipatikanaje baada ya project hii ya Siri za Ndani? Tutegemee nyingine hivi karibuni ama ndo unaachana nayo?
Ya project ya Siri za Ndani, idea niliipata mwenyewe kwa sababu ile ni project ambayo ni mimi nimemshirikisha Neema Bundala. Mimi na Chebenako tumemshirikisha Neema Bundala. Kwa hiyo ni project ambayo mimi ndo nilipata idea, nikampa Chebenako kwamba na idea, akaipokea vizuri, na uzuri wote wawili wamefanya kile kitu ambacho mimi nilikuwa naitazama idea iweje imekuwa. So nafurahi kazi imetoka, mafansi tuendelee kusupport.
Lota, umeisikia album ya Medivotion ya MVP, umeionaje? Maana Medi anadai ni album bora kuliko zote Moro Town kwa mwaka huu. Unakubaliana naye ama unaachana naye?
Yeah, sure, ni album bora nimesikiliza na kuna nyimbo ambazo nazipenda sana MVP yenyewe, lakini kuna nyimbo ipo na Nego ya bonge moja track. Kwa hiyo ni nzuri, and according to him kwamba ni album bora mwaka huu Morogoro. Huu ni mwezi wa 4. Kwa hiyo ngoja tuendelee kusubiri miezi 8 ambayo, I mean miezi 7. Huu ni mwezi wa 5 leo. Kwa hiyo tusubiri hii miezi ambayo imebakia tuone kwamba Medibotion alisema kweli au kuna chochote kinaweza kikatokea upande huo wa albums.
Wewe ni bingwa wa freestyle na una vikombe vingi sana vya freestyle hapa Moro Town. Unatuachaje wana Fim Online?
Wana Fim Online wanataka niimbie nini upande wa freestyle? Nimesikia unasema kikombe cha chai. Okay, kikombe cha chai na kunywa mimi ama Ommy Dimpoz wa Nainai, naweza nikanywa nimevaa singlet ama nimepiga suti nimenyonga tai. Kikombe cha chai, weka sukari kidogo, ingiza chai then nilete mihogo, nitatafuna, nitakunywa, nitajisikia fresh, nitatembea vizuri mtaani pasipo wasi. Kikombe cha chai napenda cha udongo, sijamaanisha ndani ukitilia udongo, yani ndani weka chai ama weka maji, nikila nacheza wimbo mpaka alaji. Fim Online tuko pamoja, burudani kamili, nawapenda sana.